سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wa umma, sio mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulikotoka tumetoka salama na tunakoelekea hatujui kama tuko salama, bali ni taufiki yake Subhanahu wa Ta'ala. Tumeanza na rihla ya kwanza, tukamaliza na rihla ya kwanza, tukavuka na rihla ya pili. Leo tutaingia na rihla ya tatu. Rihla ya kwanza tumezungumzia kuhusu maisha ya mwanadamu ya duniani, atajiandaa vipi katika kaburi yake. Tukaja katika rihla ya pili ama msafara wa pili, tukaelezea maisha ya mwanadamu akiwemo ndani ya kaburi, maisha yake yatakuwa vipi? Hayo tushaelezea. Rihla ya tatu ambayo kwamba ndio msafara wa tatu ni katika rihla ya mwanadamu baada ya yeye kufufuliwa. Maisha ya mwanadamu kama huyu yatakuwa vipi? Na Aisha radhiallahu anha siku moja alikaa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal yadhkura habiba habibahu, je, kipenzi ana uwezo wa kumkumbuka kipenzi chake? Makusudio yake hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba tayari alfazau wa ahwalu zimeanza sasa, mtetemeko, hali imezidi. Sasa nana Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, kipenzi humkumbuka kipenzi chake yauma alqiyama? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala laha, akamjibu akamwambia naam, ndiyo atamkumbuka, lakini akamwambia amma inda thalathati mawadhi'a fala, lakini isipokuwa kipenzi huyo sehemu tatu hakuwahi kumkumbuka. Atamkumbuka sehemu nyingine, lakini sehemu tatu hatomkumbuka kipenzi chake. Akaanza kumtajia akasema, sehemu ya kwanza inda almizan, wakati watu wanapimwa amali zao, ile sehemu kila mmoja hawezi akamkumbuka kipenzi chake. Baba hatomkumbuka mwanawe, mama hatomkumbuka mwanawe, baba hatomkumbuka mkewe. Yani hiyo ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kuna uzito mkubwa, tutakuja kueleza. Akasema sehemu ya kwanza ni siku ya mizani, akasema hata ya'lama imma an yakhifa wa imma an yathqula, hawezi jua kama yeye je atakuwa ni katika mizani zake zitakuwa nzito ama zitakuwa na wepesi, hajui. Sasa ndiyo mahala kwamba hatuwahi kukumbuka kipenzi chake, kwa sababu akili yake yote iko hapa. Sehemu ya pili akasema wa inda tatayuri as-suhuf, ni wakati ambao kwamba vitabu vya amali vinagawanywa, kila mmoja anapewa kitabu chake. Sasa sehemu hii mwanadamu hatomkumbuka kipenzi chake, akasema imma ayuta biyaminihi, hajui kama yeye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, wa imma ayuta bishimali, ama hajui kitabu chake atapewa kwa mkono wa kushoto. Hiyo ni siku ambayo kwamba si hatoikumbuka kumkumbuka kipenzi chake. Sehemu ya tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wahina yakhruju unuqun minan nar, ni wakati pale shingo la motoni linapotoka, fayuntawi alaihim, alafu shingo hilo takuwa ni shingo kubwa, Linatoka katika moto wa Jahannam, alafu litakuwa hilo limetoka special kwa ajili shingo hilo litasema ukiltu bithalathatin, mimi nimewakilishwa kwa ajili ya watu watatu ama katika makundi matatu. Kundi la kwanza, ukiltu biman daa maa Allahi ilahan akhar, mimi nimewakilishwa kwa ajili ya kumtia motoni mtu ambaye kwamba atakuwa anamchanganya Mwenyezi Mungu kwa kuabudu kitu kingine, yaani on the same spot anaabudu kitu kingine, alafu the same time anajifanya kama anamwabudu Allah. Mimi nimewakilishwa kwa ajili kazi hiyo. Mtu wa pili ama kundi la pili, wa bikulli jabbarin anid, kila ambaye kwamba alikuwa ni mutakabbir fi hadhihi dunya, shingo kama hilo litatamka, atasema mimi niko kwa ajili ya mtu ambaye kwamba alikuwa duniani ni jabari anidi. Mtu wa tatu akasema ukiltu, nimewakilishwa kwa mtu ambaye kwamba lam yu'min biyaumil hisab, ni kwa mtu ambaye kwamba hakuamini siku ya hisabu. Mimi nimewakilishwa kwa ajili ya watu kama hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia fayantawi alayhim, atajikunja kwa wao, atawashika hata yarmi fi ghamarati jahannam, alafu watatupwa katika shimo la moto. Alafu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kumweleza na Aisha akamwambia, bijahannama jisru, katika moto wa Jahannam kuna daraja. Bijahannama ama li jahannama jisru, katika moto wa Jahannam kuna daraja. Akaeleza hiyo daraja akasema, adaqu min ash-sha'ri, hiyo ngazi ya moto wa Jahannam.